Langu la pili, alizungumza hapa nafikiri mwenyekiti wa tawi la Geita Town na akadokeza kwamba nimemtuma. Kiukweli niwaambie ndugu zangu, aliyezungumza mwenyewe alinishtua tena, Pacome naondoka, hakutosheka na yao tena anaondoka, ikabidi ninywe maji kwanza, nikasema vipi huyu, lakini baadaye nikapata ujumbe wake anataka kuufikisha, nikapata ujumbe wake anataka kuufikisha. La msingi ambalo rais wetu Injinia Hersi ameisisitiza zaidi ya mara mbili, hakuna mchezaji bora mliyemuona msimu huu ataondoka ndani ya kikosi chetu kwenda timu. Hayupo, hayupo mchezaji yoyote katika mliowaona na nyinyi mkasema huyu anajua mpira ataondoka msimu huu. Narudia hapa, kwa maelekezo ya rais wetu ambaye wawakilishi wetu ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu walipenda kupiga kura na kumweka madarakani, amesema hakuna mchezaji yoyote bora ambaye mmemshuhudia kwenye kikosi chetu msimu huu akaondoka kwa sababu yoyote ile. Maana yake hawa wachezaji wote bora watasalia ndani ya timu yetu. Katikati hapa wakaibuka watu wenye tamaa ya fisi. Manake fisi ana tabia moja ya kipuuzi sana, ya kwake anamshinda kwenye kutafuta chakula, anasubiri mtu afanye shughuli apite nao. Ya kwao kujenga mambo yao anawashinda, wanataka kuchukua wachezaji wetu. Tukawasikiliza porojo zao, tukawaambia kama kuchukuliana wachezaji msimu huu, atakayeweza kumchukulia mwenzake ni Yanga, sio nyie. Yaani kama ikibidi kuchukuliana wachezaji, atakayechukuliwa wachezaji ni wao, sio sisi. Sasa kulisisitiza hilo, naahidi hapa mbele yenu Wanageita, sajili tunakwenda kuzifanya dirisha hili, hamtasikia vilio vyao, bali mtasikia miguno ya maumivu makali wakiwa. Tunataka tuwafundishe adabu. Tuliwafundisha adabu ndani ya uwanja wa kaa saba. Sasa bado wanakosa adabu ya kutamani wachezaji wetu. Nataka tuwafundishe adabu wakome. Yaani ukitamani mchezaji wa Yanga, Yanga itapita na wakwako. Tutawafundisha msimu huu. Na uzuri hili jambo haliko mbali, dirisha limeshafunguliwa. Maana yake hichi kipindi cha mwezi wa saba, nyie wanayanga jiandaeni na furaha. Yaani nyie jiandaeni na furaha. Hawezi kucheza timu yetu hiyo. Kama mabango usiku goli moja ucheze. Shafika hizi level. Hawa wachezaji wapige Yanga wana nafasi. Kwamba wewe pita mbele nikimbie. Shafika. Huyo mliosema timu yetu hana namba. Hana. Sisi Ujao. Malengo yetu msimu ujao ni kuendelea kuitikisa Afrika, na ili uitikise vizuri Afrika ni lazima pale ambapo tuliishia tunadhulumiwa, pale tupavuke twende mbele.